Mubaya anaweza kupatia na pesa. C'est pourquoi wanakwambia wanabii wa uongo ni shetani anayuzu wanabii wa uongo, anakuambia exactement venye ulifanya. Exactement anakuambia venye ulifanya. Na nabii anakutabiria, anakuambia kila kitu yenye iko napitikana. C'est pourquoi mama, surtout mama wengi wamepotea. Sababu mtu amemwambia venye vimepitikana ndani, au anasema huyu ni mtu wa Mungu. No. Haiko kila mtu mwenye anasema Yesu Yesu njoo ameokoka. No, no, tunashidanganya hiyo. Watu wabaya, mtu mubaya yeye hapendi mwenzake aendelee. Mtu mubaya anafurahi wakati unagonjwa. Pindi fundisho letu, jambo tena, na imani nyote mko salama. Basi kwa leo tunaongelea nini? Kwa siku ya leo tunaongelea mtu mzuri, mtu mzuri kidogo, mtu mubaya na mtu mbaya sana. Hiyo njo topic yetu ya siku ya leo, tunaongelea hiyo aina ya watu. Na watu mzuri ni mtu wa namna gani? Mtu mzuri ni yule ambaye anamuogopa Mungu, ni huyo mtu ambaye anamheshimu Mungu, na ni huyo mtu ambaye anajua mabaya na mazuri na anaimettre en pratique. Huyo ndio mtu mzuri. Because kama unamjua Yesu Kristo na unaamini kama ana existe, hawezi kuwa mtu mbaya. Because utafollow ile maneno ambayo inaandikiwa kwenye Biblia na unatumikia yule ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zako na unampendeza because amefanya kitu kizuri na cha kupendeza. Na tutaongelea mtu mzuri kidogo. Mtu mzuri kidogo ni yule ambaye amempokea Yesu Kristo, lakini shetani anamuiba zamu. Anamuiba mzamu kwa sometime why? Anamuiba zamu kwa wakati anakasirika, wakati anawaza, wakati anakamata decision na wakati anafanya maisha yake ya kila siku. Na mtu mbaya ni namna gani? Ni yule ambaye anamjua Yesu lakini anafanya ile ambaye hiyo mabaya, na anajua ke anamjua Yesu, anajua hiki ni kibaya lakini anakifanya, lakini anajua ke Yesu ana existe. Basi acha tuanze na mtu mzuri. Mtu mzuri ni yule ambaye anasaidia watu, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anajali watu. Iwe uwe mbaya, uwe mzuri, anakujali, hana upendeleo. Huyo ni mtu mzuri. Huyo mtu mzuri, wakati una shida, anakujogelea, anasikia tatizo lako. Wakati hivi kama ana uwezo, anakusaidia, anatatua shida yako. Huyo ndio mtu mzuri. Mtu mzuri namna gani? Mtu mzuri ni yule ambaye anatosha wale ambao wamekuwa wamepotea, anaonyesha njia ya Yesu Kristo, wanamfuata. Huyo ni mtu mzuri. Mtu mzuri mwingine ni wa namna gani? Mtu mzuri hana kasirani. Mtu mzuri hata hakuna kasirani, lakini ana control. Ana control kasirani, ila kasirani haimcontrol. Mtu mzuri nasema ana control kasirani, kasirani haimcontrol. Hata unamkosea ndio anakwazika kama mwanadamu, lakini reaction yake anareagir kama Mkristo. Huyo ni mtu mzuri. Mtu mzuri anafurahia kufanyikiwa kwako. Mtu mzuri anafurahia baraka yako. Mtu mzuri anafurahia maisha yako. Hiyo ni aina ya mtu mzuri. Tumemaliza na mtu mzuri.
Acha tuende sasa na mtu mzuri kidogo. Mtu mzuri kidogo. Namna gizi nimesema, mtu mzuri kidogo. Huyo mtu ni aina ya watu wengi, population ya Wakristo wengi. Watu wengi ambao tunaishi nao ni watu wazuri kidogo. Kwa nini nimesema vile watu wengi? Because ukaangalia bien, watu wazuri kidogo, shetani anawaiba zamu wa wakati gani? Wakati ya kasirani. Wakati wa kasirani, shetani ndio anawaiba zamu sana, ndio anawakosea sana, anawaprofita en desordre. Watu wazuri kidogo wanamkosea Mungu surtout sana sana wakati ya kasirani. Wakati mtu mwenzake anamkosea, unaona anareagir kama mpagani. Wakati mtu anamuongelea maneno mabaya, akishasikia tu basi unakutana anareagir vibaya. Kwa nini shetani anawaiba zamu ndani ya kasirani? Kwani wakati mtu anakasirika, majorite ya watu ambao hawaokoki sana wanasema hawajali na neno la Mungu. Saizi no ya Bukristo pembeni. Unasikia hata mtu anakuambia sasa hivi ya Bukristo pembeni. Yeah. Donc qui signifie watu wazuri kidogo, shetani anawaiba zamu ndani ya kasirani. Ndugu yangu wewe unaangalia, wakati unakasirika, jere kasirani yako. Mtoto anaweza kusirikisha, jere kasirani. Usitamke maneno mabaya kwa mtoto wako, because ile maneno yenyewe unatamka, hiyo maneno itamfuata. Wakati mtu anakasirika, wakati unakasirika, usikamate. Kama mmekosana na mtu ndani ya familia, umwambie maneno ambayo haifai. Because wakati unamwambia hiyo maneno, deja distance inakuwa. Wakati unamtupia hiyo maneno, naye anakasirika, unaona ndani ya familia inakatika mara pili, watu hawasikilikani, hawasikilizani. Unazaliwa tumbo moja, umenyonya nani liziba moja, lakini nyinyi mmekuwa adui. Na mmejiita wa Kristo. Nyinyi ni aina ya nini? Ya watu wazuri kidogo. Mko wazuri, lakini shetani anawaprofita des autres. C'est pourquoi nasisitiza sana. Surtout watu wengi sana ni watu wazuri kidogo. Wakati wanatafanya mazuri, shetani anapiga vita. Wakati anasema, oh, ndani ya kanisa, acha tufanye hivi. Mtu mmoja tu analeta suggestion na kukasirikisha. Unatamka maneno mabaya na kanisa inabomoka bomoka. Watu wazuri kidogo ni Wakristo wa leo. Wakristo wa leo wamejifanya sijui kama ni explique. Uko kanisani, uko Mkristo unaokoka, unajua ni kibaya, lakini wakati umekasirika, Ukristo unavutia pembeni. Hiyo ni aina ya mtu mzuri kidogo. Sasa mtu mbaya namna gani? Mtu mbaya ni yule ambaye ameokoka. Na ni mtu mbaya ni yule ambaye anajua Yesu. Anajua Yesu Kristo, lakini hamfuatishi maneno yake. Anajua Yesu Kristo, anajua huyu mtu mubaya. Acha tuingie mtu mubaya na mtu waje. Ni mtu mubaya ni yule ambaye anajua nakosea huyu mtu, lakini najua kie ni mubaya. Anajua Yesu anaexiste, lakini anapreshe watu kie Yesu haexiste. Or que conscience yake inamwambia iko conscience yake Yesu anaexiste. Unakutana mtu mbaya hapendi furaha yako.
Wakati unafurahi, wakati unabarikiwa na Mwenyezi Mungu, yeye anashaga meno. Anatafuta tu mwae hiyo baraka yako iweze kutiririka. Couple wewe na mume wako muko bien, mtu mubaya afurahishwe na hiyo. No. Anapenda tu kukue conflit, eh? Mukue ma incompréhension ndani ya nyumba yenu. Aina mtu mubaya huyo. Mtu mubaya hapendi furaha yako. Anapenda kilio yako tu. Anapenda huzuni yako tu. Ila hapendi akuone ukifurahi. Hiyo ni mtu mbaya. Mtu mubaya utaishi naye namna gani? Mtu mubaya kusema mjue kama huyu ni mtu mbaya, kwanza utakuwa na presence ya Yesu ndani yako. Yesu, hiyo esprit ya Yesu Kristo yenye iko ndani yako itakudécouvrir, utadécouvrir mtu mubaya na mzuri. Because kuko watu wenye ti leo habayajua différencier mtu mzuri na mtu mbaya. Unaona tu mtu, juu mtu amekupatia pesa anakuwa mtu mzuri. Juu mtu amekusaidia na kitu fulani anakuwa mtu mzuri. Mtu mzuri haiko kwa kusaidia tu kwa pesa. Na mtu mubaya anaweza kupatia na pesa. C'est pourquoi wanakuambia wanabii wa uongo ni shetani anayuzu wanabii wa uongo, anakuambia exactement venye ulifanya. Exactement anakuambia venye ulifanya. Na nabii anakutabiria, anakuambia kila kitu yenye iko napitikana. C'est pourquoi mama, surtout mama wengi wamepotea. Sababu mtu amemwambia venye vimepitikana ndani, au anasema huyu ni mtu wa Mungu. No. Haiko kila mtu mwenye anasema Yesu Yesu njoo ameokoka. No, no, tunashidanganya hiyo. Watu wabaya, mtu mubaya yeye hapendi mwenzake aendelee. Mtu mubaya anafurahi wakati unagonjwa, wakati una huzuni, wakati unalia, wakati maisha yako yaendelee vizuri. Mtu mubaya anafurahi. Lakini wakati anaona unabarikiwa kushoto na kuume, kwenye kanisa wewe uko naenda, ndani ya familia mnaishi vizuri, wandugu zako mwenyewe mnazaliwa pamoja, mnatembea vizuri, mtu mubaya yeye roho inamuuma. Na huyo mtu mubaya zaidi sasa ni huyo mtu ambaye hayampokea Yesu Kristo. Ni ule mtu ambaye hamjui Yesu Kristo. Ni ule mtu ambaye hajawahi kusikia neno ya Yesu Kristo. Yeye iko hapo tu ya kuservir shetani. Ni mtu wa shetani, donc iko kudunia, ni mtu wa shetani. Nimesema mtu mubaya, yeye anafanya hiyo kibaya na anajua kini kibaya. Anajua hapendi baraka yako, hapendi ucheki ukuwe na baraka. Anajua ukikuwa na baraka unajisikia vizuri ukicheka. Hapendi ufurahi. Yeye anajua neno la Mungu, anajua Yesu, lakini hapendi aone mwingine akifanikiwa. Lakini yule mtu mbaya zaidi ni ule mtu mwenye hayampokea Yesu Kristo. Donc, juu unaona hawa wachawi, juu unaona wale ambao wanamtumikia shetani kabisa, au ni watu wa shetani kabisa wale wa ndani. Anakuja tu kwenye makanisa kubomoa mtu wa vile, anakuja tu kuloga, anakuja kuua, anakuja fanya mambo yenye haistahili. Ndio wale watu wabaya zaidi. Tunawaona watu wabaya. Anakamata hatua tu ya kuloga mtu, anamuua, anamtosha kudunia, ijapo naye atakufa. Watu wabaya tu, anatuma na shetani. Sasa nikiuliza, mile aina ya watu wenyewe nimesite, wewe uko mahali gani? Uko mtu mzuri sana? Uko mtu mzuri kidogo?
Uko mtu mubaya ama uko mtu mubaya sana? Nikikuuliza wewe mwenyewe unaniangalia, uko kategoria mtu gani? Because nimekuexplique mtu mzuri ni ule ambaye amempokea Yesu Kristo ndani ya maisha yake, anaishi na watu vizuri, ana control kiburi yake. Mtu mzuri kidogo ni ule ambaye amempokea Yesu Kristo, lakini shetani anamuiba zamu ndani ya kasirani, ndani ya kuona, ndani ya kufikiri, na si tu sana sana ndani ya wakati anakasirika, shetani anamuiba zamu. Huyo ni mtu mzuri kidogo, lakini ameokoka. Lakini kunafika wakati shetani anamuiba zamu. Na huyo mtu mubaya yule ambaye anafanya kibaya na anajua kile ni kibaya, hapendi furaha yako. Na huyo mtu mubaya sana ni yule ambaye haokoki kabisa, hajui Yesu Kristo kabisa. Donc yeye kwa hapa misio yake ni kutumikia shetani, ni antichrist. Hapendi sikia fasi kwenye wanasema jina la Yesu Kristo. Ndio mwenye ameangusha makanisa mengi. Makanisa mengi zimeanguka. Unaona watu ni baventi. Juu ya comprehension tu kidogo, ule mtu mubaya anakuya tu pa anawatenganisha. Unaona waenda fungula huku, wengine wanaingilia huku. Japo wote wangekuwa fasi moja, wangefanya kitu kizuri na huduma inaendelea mbele. Wale ndio watu wabaya zaidi. Hawapendi fasi kwenye Yesu Kristo. Watu kwenye wanataja jina ya Yesu Kristo, no. Mtu mubaya anajua sasa ni saa yako ya kuomba. Analeta ma distraction kusema usitaje jina la Yesu Kristo. Sasa swali yangu ni hii, mwiyo aina ya watu wenye nimesite, wewe ni aina ya mtu gani? Jibu ni kwako. Chagua kukuwa mtu mzuri, kukuwa mtu mzuri kidogo, kukuwa mtu mbaya na kukuwa mtu mbaya sana. Chaguo ni yako, lakini sio yangu ni kukuwa mtu mzuri. Ukiwa mtu mzuri umeokoka. Ukiwa mtu mzuri unampendeza Mungu. Ukiwa mtu mzuri utauona ufalme wa mbingu. Because mtu mzuri iko na mapwe zenye ziko selema positive. Hata kama uko kwa hii dunia ni vigumu ukue 100% mtakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu kwa hii dunia. Lakini watu wazuri wanafanya tu vitu vizuri. Wakristo, surtout Wakristo na warekomandei, mfanye hangi. Wakristo wengi ni watu wazuri kidogo. Shetani anawaiba zamu ndani ya mambo fulani fulani, kasirani, kwa kuona, kwa kufikiri. Shetani anawaiba zamu sana. Kama wewe ni Mkristo, wakati unakasirika, jere kiburi yako, tamize kiburi yako. Hii Yesu ya kiburi imeshinda watu wengi. Mafamilia zimebomoka sababu ya kiburi. Unyumba imebomoka sababu ya kiburi. Jamaa zimebomoka sababu ya kiburi. Kwenye kazi mmepoteza sababu ya kiburi. Kanisa ziendelee sababu ya kiburi. Nchi hazisikilizani sababu ya kiburi. Kiburi. Tukianza andika detail ya kiburi ni vitu vingi. Basi, hiki ilikuwa kipindi fundisho letu, na Mungu akubariki na kutakia amani ya Yesu iwe nawe. See you next.